Ambapo serikali kupitia Wizara ya Fedha na Mipango inatekeleza mwongozo wa kitaifa wa huduma za fedha jumuishi wa mwaka 2018 hadi 22 unaolenga kuongeza upatikanaji wa matumizi ya huduma za kifedha nchini mwetu. Lakini pia nimefurahi kuona ushirikiano mkubwa uliopo kati ya Chuo cha Bima cha Afrika na Hifadhi ya Jamii na Jumuiya ya Sekta ya Fedha nchini Tanzania katika kuandaa mafunzo muhimu kama haya ambayo ndugu zetu leo wanahitimu mafunzo haya. Lakini kupitia mfumo wa kitaifa wa huduma za kifedha jumuishi, serikali inakusudia kupanua huduma za kifedha kwa kuwahudumia watu wengi ambao bado hawajafikiwa na huduma hizo na kwa kupanua bidhaa za huduma za kifedha. Upanuzi wa huduma kama hizi ambazo haujafikiwa kwa watu wengi na jamii kubwa ya kitaifa. Hii ni kwa sababu pia kupanua shughuli kama hizi italeta ongezeko la idadi ya wateja katika sekta zetu za mabenki. Na napenda nitoe mwito, sekta hizi wanasema zinafanya kazi pamoja, zina complement each other, sio sekta shindani. Na ndio maana utakuta wataalamu katika sekta ya fedha tunahitaji kufikiria nje ya boksi, kufikiria nje ya huduma za kawaida za kifedha, na hivyo kubuni huduma mpya za kifedha kama hizi sasa za huduma za bima zitolewazo na mabenki au banka assurance. Lakini pia ninaelewa ndugu zangu mlioko hapa kwamba uchumi wa Tanzania kwa sasa unakuwa kwa kasi ya asilimia 4.3 licha ya athari zilizoletwa na janga la Uviko 19. Kwa hiyo kuna haja ya sekta ya kifedha iliyo imara zaidi ambayo inakidhi mahitaji mengi ya ukuaji wa uchumi pamoja na kuzikabili changamoto za aina mbalimbali. Kwa hiyo huduma za bima zimekuwa ni miongoni mwa huduma za kifedha ambazo hazikupewa umuhimu unaostahili kwenye sekta ya fedha licha ya umuhimu wake nchini Tanzania. Na inawezekana kabisa kwamba hii ilisababishwa na kutopatikana kwa huduma za bima katika sehemu nyingi za nchi, lakini vile vile viwango vya juu vya malipo ya bima au kutokuwa na elimu kuhusu bima. Na haya yamesababisha umma kushindwa kupata huduma za bima, lakini pia kuzingatia huduma za bima za lazima kama vile huduma za bima ya magari ya third party na utumiaji mdogo wa bidhaa za bima kama vile bima za nyumba. Lakini tunaona kabisa umuhimu wa bima uko wazi katika maisha ya kila siku ya mwananchi, kwani wanaweza kununua huduma hizo kwa urahisi wanapoelimishwa au wanapofahamishwa. Hamna raia yoyote ambaye hatathamini umuhimu wa bima, bima za afya, bima za magari, bima za nyumba, bima kwa wazazi vijana kama vile bima za maisha. Hivyo kutolewa kwa elimu kama hizi zinapunguza vizuizi vinavyoweza kuzuia umma kuweza kupata uelewa, lakini pia kupata huduma za bima katika wakati huu muhimu kabisa ambapo huduma hizi za kifedha ni lazima ziweze kusambazwa nchini kote. Kwa hiyo ili kuimarisha upatikanaji wa huduma za bima nchini, Benki Kuu ya Tanzania kwa kushirikiana na Mamlaka ya Usimamizi wa Bima Tanzania au TIRA zilitoa mwongozo wa Bank Assurance kwa mabenki na taasisi za fedha mnamo mwaka 2019. Kwa hiyo ni jukumu la benki sasa kuhakikisha kwamba zinazingatia mahitaji ya miongozo ambayo ni pamoja na kuhakikisha Kuwa inawafunza ipasavyo wafanyakazi wao wawe na uwezo wa kueleza sifa kuu za bidhaa za bima kwa wateja. Na katika hali hiyo basi, kozi hizi zinazoandaliwa na Chuo cha Afrika cha Bima na Hifadhi ya Jamii zimekuja kwa wakati mwafaka kabisa. Lakini kama tunavyoelewa, katika nchi yoyote ile kuna uhusiano mkubwa kabisa wa pamoja kati ya ukuaji wa sekta ya fedha na maendeleo ya kiuchumi. Sekta za fedha zikiweza kukua huwezesha upatikanaji wa fedha na kutoa mikopo kwa sekta za uzalishaji, lakini pia huweza kuvutia wawekezaji zaidi nchini, hivyo kutoa fursa za ajira. Sasa hakuna mwekezaji ambaye angependa kuwekeza kwenye nchi ambaye sekta yake ya fedha sio thabiti kwa mabenki pamoja na bima. Lakini na ndio maana tukasema hivi vitu vinategemeana. Ili benki ziweze kuendelea kutoa mikopo zinahitaji kwa ukaribu zaidi usaidizi wa makampuni ya bima ili kuweza kuzuia hatarisho linalotokana na mikopo. Mikopo mingi inatolewa, lakini mikopo inaweza ikafeli, na ndio maana wakati mwingine mnasikia kuna mikopo chechefu. Kwa hiyo kwa wahitimu wa bima na ndugu mabibi na mabwana, naamini kabisa kwamba mtaala huu ambayo mmepitia nyinyi wahitimu wetu wa leo ni mpana sana na wenye maono ya utambuzi, lakini pia wawezeshaji wenu wana uzoefu mkubwa wa kimataifa na sifa za kuvutia katika bima na benki. Upana na kina cha mada zilizofundishwa tunaamini zimewawezesha na zitawawezesha kuwa na tija kwa waajiri wenu, lakini pia itawawezesha kuchangia vema katika taasisi zenu kwa kuzalisha mapato zaidi, lakini pia itawawezesha kuwahudumia wateja wengi zaidi, itawezesha kuwahudumia vyema na kwa weledi zaidi. Hivyo ningependa kuwapa changamoto wahitimu wetu wa leo kuweza kufikiria njia bora zaidi zinazoweza kuongeza juhudi zetu katika kupanua wigo wa huduma za bima. Maarifa na ujuzi ambao mmeupata unapaswa kuwawezesha kwa moja ya watu wenye weledi wa maono, lakini pia kutoa ushauri muhimu kwa management zenu kuhusu jinsi mnavyoweza kuwafikia wateja zaidi. Tunaamini kwamba kwa kuongeza idadi ya wateja mtaongeza kiwango cha wigo wa upanuzi wa huduma za bima. Lakini pia ni wito wangu kwa ndugu wahitimu, sherehe za mahafali ni mwanzo wa safari yenu mpya ya kazi. Tunawaomba sana tena kwa unyenyekevu mkubwa mkawe mabalozi wazuri wa chuo hiki kwa kuleta msukumo mpya kabisa katika sekta ya fedha. Lakini pia lazima mfuatilie mara kwa mara kalenda ya mafunzo ya kila mwaka, especially kwa mwaka huu ujao wa 2022, ili msiweze kukosa mafunzo muhimu ya kunoa maarifa yenu.
Naitwa Anselmi Anselmi, ni mkurugenzi wa mahusiano ya kimataifa, tafiti na ushauri wa kitaalamu hapa Africa College of Insurance and Social Protection. Leo tulikuwa tuna mahafali ya watahiniwa wa programu ya Bancassurance. Hawa ni wataalamu waliosoma masuala yanayohusiana na uuzaji wa huduma za bima kwa kupitia mabenki. Kama mnavyofahamu, nchi yetu ina idadi kubwa ya mabenki kuliko idadi ya makampuni ya bima tulionayo. Mwaka 2019 nchi yetu ilipitisha sheria ya kuruhusu mabenki kuuza huduma za bima ili kuweza kuwafikia wananchi wengi zaidi. Lakini kwa kuwa utaalamu wa bima ni tofauti na utaalamu wa kibenki, hivyo kulihitajika kuwa na mtaalamu mahususi wa kuwafundisha wataalamu wa sekta ya bima na sekta ya benki namna ya kutoa huduma za bima ili tuweze kuwafikia wananchi wengi zaidi. Sekta ya benki inafikia kwa wastani asilimia 16 ya Watanzania wote.
Wakati sekta ya bima ikifikia kwa wastani watu kama 4% hivi. Hivyo uingiaji wa benki kwenye kutoa huduma za bima unalenga kufikia watu wengi zaidi. Sasa sisi kama Africa College of Insurance and Social Protection tunao mtaala mahususi ambao umekuwa accredited na mamlaka za elimu nchini na unatambulika Afrika nzima ili kuweza kuwapa wataalamu wa sekta ya benki elimu hii. Na leo tumeshukuru Mheshimiwa naibu wa waziri wa fedha na mipango, Mheshimiwa Engineer Hamad Masauni amewakilishwa na Dr. Bernard Kibese kama mgeni rasmi. Wamefanikisha shughuli hii ya kuwatunuku wahitimu wetu vyeti vyao na kuwapongeza wale waliofanya vizuri kwenye masomo yao na kutupa mwito sisi wataalamu kuungana na practitioners au watoa huduma ili kuweza kuhakikisha tunaleta ufumbuzi zaidi wa kuwapa Watanzania huduma ya bima, lakini kuhakikisha kwamba sekta ya fedha inakuwa sekta ambayo ina nguvu na haiwezi kutikiswa.
Naitwa Baghayo Saqware, ni mwenyekiti mtendaji wa bodi ya chuo cha bima, chuo cha Afrika cha bima na hifadhi ya jamii Afrika. Leo tumekuwa na graduation au mahafali ya kwanza kabisa kwa wanafunzi waliohitimu cheti cha umahiri katika kutoa huduma za bancassurance. Huduma za bancassurance ni huduma ambayo mabenki yanatoa huduma za bima. Kwa hiyo mwaka 2019 Benki Kuu ya Tanzania pamoja na Mamlaka ya Usimamizi wa Bima nchini TIRA walitoa mwongozo au kitu kinaitwa regulation kwa ajili ya mabenki, kwa ajili ya kuruhusiwa mabenki kuuza bidhaa au huduma za bima. Kwa hiyo kulihitajika utaalamu. Kwa chuo chetu hiki cha Bima na Hifadhi ya Jamii ya Afrika kiliandaa mtaala na mtaala huo ukapata idhibati kutoka kwa mamlaka husika, na ndo hii ikawa ni mafunzo yetu na wahitimu wetu wa kwanza, wanafunzi takriban 20, wengi wakitoka kwenye benki moja inaitwa Ecobank. Tunawashukuru sana, lakini tunawaalika mabenki mengine makubwa na madogo yaje chuoni tuwa train, tuwape mafunzo ili wafanyakazi wa benki wauze bidhaa za bima kwa utaratibu na kwa utaalamu sahihi bila kuvunja sheria na kuwapa haki stahiki wananchi.
Jina anaitwa Bernard Maro Mahende, ni afisa wa benki Ecobank Tanzania tawi la Mwanza. Kwa siku ya leo imekuwa ni siku njema sana kwa sababu tumeweza kutunukiwa cheti cha mafunzo katika mambo ya bancassurance, bima na kwa ujumla. Lakini ni kwa nini Ecobank imeamua kufunza wafanyakazi wake katika hatua hii? Tunajua bima ni maisha, bima ni kurejeshewa kile ambacho unakuwa umekipoteza. Ecobank mara nyingi tumekuwa mbele katika kurekebisha au kurudisha vile vitu vya watu ambao pengine kwa namna moja, bima za ajali, imetokea ajali, imetokea moto, imetokea kuunguliwa na vitu vinavyofanana hivyo, tunaweza kuwarejeshea. Kwa hiyo Ecobank tumeleta watu wetu ambao na mimi ni mojawapo, tukiwa na imani kabisa kwamba tunaenda sasa kwenye jamii kuwaambia umuhimu wa kuwa na bima, ili wanapokuwa wakiwa na bima, wakiwa wateja wa bima na wakiwa wanufaika wa bima, ni namna gani wanaenda sasa kurejeshewa pengine pale inapokuwa imetokea hatari yoyote ile ya moto, hatari ya ajali na kupoteza vitu vyao. Ecobank tuko tayari. Ecobank mara nyingi imekuwa ni mstari wa mbele kuifikisha elimu hii kwa jamii ili jamii iweze kuona umuhimu na kila moja aweze kuwa na bima ya aina mbalimbali, bima ya afya, bima ya moto, bima ya magari na aina mbalimbali nyingi sana ambazo Ecobank kama Ecobank imeleta kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania. Na hivyo basi sisi tumeletwa katika kujifunza mafunzo haya ili tuwe imara sasa kuweza kuifikisha elimu hii kwa Watanzania, na tunawakaribisha sana Watanzania wote wenye vyombo vya moto Wenye majumba na wenye kila aina ya vitu ambavyo wanaweza kuvifanyia insurance, kuwekea bima, ili Ecobank iweze kuwapa msaada wa kielimu, iweze kuwapa msaada na kuwasaidia katika kupata bima zao.